Kiba angekuwa haipendi Simba angeamua kurudi Dar es Salaam kwamba train imemwacha akakaa. Ameendesha gari na huyo hapa. Asante sana Kiba. Lakini mzabuni wetu Sunderland, asante kwa kutuheshimisha, na leo hii jezi zimo humu, tunaenda nazo Mikumi. Asante sana wote, mnunue jezi hizi. Lakini wadhamini wetu wakiongozwa na Mbet, Vodacom, Pilsner, bila kuwasahau TTB, lakini pia Premier Mobile ambao wao ni partners wetu kwa upande wa biashara unaofanya na Vodacom. Watu wangapi wamenunua bando ya Simba hapa? Wangapi mmenunua bando la Simba kwa kutumia Vodacom? Endeleeni kufanya hivyo, muiwezeshe timu yenu. Ningependa kuwashukuru sana viongozi wa matawi ya mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro na wote tulioandamana kutoka Dar es Salaam kuja hapa, promoters, waandishi wa habari, mmevumilia safari, mmekaa chini kuicover Simba. Msiache kuifanyia coverage timu bora sana barani Afrika. Tunaenda Mikumi, sio sehemu ya speech ndefu. Tutaongea Mikumi, tutaongea kutumia vyombo vya habari. Tulipita hapa kuzindua na kuwasalimia. Asanteni sana, na tarehe 3 wote tunaenda wapi? Kwa Mkapa. Karibuni sana. Utaratibu wa kwenda Mikumi umepangwa vizuri. Waliokuja zile minibus wa kutoka Dar es Salaam, walionunua tiketi za jana wataingia kwenye yale mabasi kwa utaratibu uliopangwa. Mkoa wa Morogoro, mwenyekiti wenu atawaongoza wale mnaotaka kwenda Mikumi, lakini tukumbuke kwamba kuingia mbugani unajilipia, na wale Morogoro usafiri mtajitegemea. Hili ni la muhimu sana, ili tusikose utaratibu mzuri. Niwashukuru sana na nirudia kusema tena, Simba ubaya. Asante sana mzee wa Ubaya Ubwela Ahmed Ally, asante.
Asante sana CEO. Ndugu zangu wana Simba, tuna kimbiza kimbiza ratiba kwa sababu bado tuna safari ndefu hapa ya kuelekea Mikumi, lakini uzinduzi rasmi wa wiki ya Simba ndio huu ambao umefanyika hapa mkoani Morogoro, stendi ya zamani. Huu ni uzinduzi wa wiki ya Simba, na sasa tunaelekea Mikumi kwenye uzinduzi wa jezi za Simba Sports Club. Tayari mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ameshawashukuru viongozi wa mkoa wa Morogoro, kwa maana viongozi wa Simba mkoa wa Morogoro. Nami nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kuwapongeza na kuwashukuru viongozi wa Simba mkoa wa Morogoro kwa maandalizi mazuri ambayo wameyafanya, lakini niwapongeze vile vile wana Simba wote wa mkoa wa Morogoro kwa kujitokeza kwa wingi kuja kwenye tukio hili. Niwapongeze matawi yote ya Morogoro, niwapongeze wana Simba wote kwa kufanikisha jambo hili kufanyika. Jambo limefanikiwa na malengo yamefanikiwa. Ndugu zanguni wana Simba, jambo kubwa ambalo liko mbele yetu ni Simba Day tarehe 3 ya mwezi wa 8. Nafahamu ya kwamba tayari maandalizi yameshaanza kwa hapa Morogoro, matawi mengi yameshaanza kujikusanya kwa ajili ya kuja kwenye tamasha la Simba. Rai yangu ni kununua tiketi zenu mapema. Kawaida huwa tunachanga fedha ya nauli, alafu siku ya safari tunakuja Dar es Salaam ndio tunakwenda kununua tiketi. Kwa hali ya ununuaji wa tiketi ulivyo, ukitegemea kuja kununua tiketi Dar es Salaam ama kununua tiketi Moja kabla ya safari, niwaambie tu ya kwamba utakosa tiketi hizo na utabaki hapa hapa Morogoro. Mwana Morogoro yoyote ambaye anakusudia na ana nia ya kuja Benjamin Mkapa tarehe 3, basi baada ya kutoa fedha ya nauli, basi anunue tiketi yake mapema ili kujihakikishia uhakika wa kuhudhuria Simba Day. Tumeanza kuuza tiketi juzi na mwendo wa tiketi unakwenda kwa spidi ya SGR. Watu wananunua tiketi vibaya mno. Matarajio yetu hadi kufika Ijumaa tiketi ziwe zimemalizika. Kwa hiyo wana Simba, tufanye tunaloweza kununua tiketi haraka haraka. Jambo la kuuza na kununua tiketi liishe, tubaki na mipangilio mingine. Maandalizi ya tamasha letu yamekamilika kwa 98%. Kila kitu kinakwenda sawa sawa, na msanii mkuu ambaye ndiyo atatumbuiza katika tamasha hilo ni yule yule King Ali Kiba. Wote tunakumbuka burudani ambayo tuliipata msimu uliopita kwenye Simba Day, na tunaikumbuka vile vile burudani ambayo tuliipata kwenye AFL. Sasa kiu yetu haijamalizika, bado hatujamfaidi vya kutosha King Kiba, bado tunahamu naye King Kiba. Na kwenye Simba Day ya msimu uliopita muda ulibana, hakuimba nyimbo zote ikiwemo Mark Muga. Sasa kwenye Simba Day ya mwaka huu King Kiba tumempa muda wa kutosha aimbe kuanzia wimbo wake wa kwanza wa Njiwa mpaka kwenye Sumu, yani tutaenjoy vibaya vibaya. Kwenye maisha ya kawaida kwenda kumuona Alikiba kwenye show ni zaidi ya 50,000, lakini kwa sababu ya Simba unakwenda kumuona Alikiba kwa shilingi 5,000 tu. Mungu akupe nini mwana Simba? Kumuona msanii mkubwa kama Alikiba, kumuona msanii mwenye hadhi ya nyota 5 kama Alikiba, kumuona msanii wa viwango vya grade A kama Alikiba kwa shilingi 5,000. Mwana Simba, tukutane Benjamin Mkapa, twende tukafurahie pamoja. Lakini kabla Alikiba, kutakuwa na wasanii wengine ambao watatuburudisha siku hiyo. Anza kufuatilia sasa mitandao ya Simba, tutaacha kuachia msanii mmoja mmoja ambaye atatumbuiza siku ya Simba Day. Siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 8, timu yetu ya Simba Sports itacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya APR kutoka Rwanda. Hawa ni mabingwa wa Rwanda, ni wana fainali wa kombe la CECAFA na ni kipimo sahihi kiufundi kwenda kucheza nao siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, timu yetu kwa sasa ipo kambini ikiendelea na programu za mazoezi, na juzi tumecheza mchezo wa kwanza kirafiki, tumemkanyaga mtu bao 3. Jean Charles Ahoua amegonga goli 2. Sasa hiyo mashine Jean Charles Ahoua tarehe 3 ya mwezi wa 8 utakwenda kumuona mubashara Benjamin Mkapa. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni wana Simba, niseme tu kwamba jambo ambalo liko mbele yetu ni safari ya kuelekea Ikulu. Wale wote ambao wamerejea, wamekuja kutoka Dar es Salaam, Wakiwa na tiketi za jana, wale wataingia kwenye mabasi na kila mmoja ataonesha tiketi yake kwa ajili ya kuelekea Mikumi kwenda kuzindua jezi. Lakini wale wa Morogoro watapata maelekezo kwa mwenyekiti wa Simba mkoa wa Morogoro namna gani watafika Mikumi.